Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, ni wakati mwingine tunakutana ndani ya kamera za PMTV. Kubwa zaidi ni kuendelea kuzungumza michezo kama ilivyo kawaida yetu, lakini tunakwambia pia ama hatujakaa kizembe, tupo kiburudani zaidi, na leo tumepata wasaa kuketi na meneja wa uwanja wa KMC huku Mwenge kwa ajili ya kuzungumza namna gani ambavyo maandalizi yalivyo, namna gani ambavyo uwanja unaendelea. Tunafahamu kuna mengi yanazungumzwa kwa mitandaoni, kuna sakata la Young Africa kuhamia ndani ya uwanja huu wakienda kuutumia kama uwanja wa nyumbani, lakini tunafahamu klabu ya soka KMC Kino Boys nao pia wanaotumia uwanja huu kama wenyeji ama wenye uwanja wao, lakini Simba Wekundu wa Msimbazi pia wanatumia uwanja huu katika michezo yao ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michezo yote hapa. Sakata ni mengi zaidi ambayo anazungumzwa, lakini nataka tumsikilize meneja yeye kwa upande wake, maandalizi na uwanja hali yake ipoje. PMTV tunapewa nguvu kubwa na PMBet. Wenyewe nakwambia maswali sio mengi, nenda kujiunge na www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, karibu tumsikilize meneja Daniel Madenyeka. Tupo naye hapa leo tumalize maswali yetu yote ambayo tulikuwa tunatamani kupata majibu kutoka kwenu uongozi. Mr. Madenyeka, kwema lakini KMC inang'aa bwana.
Niko poa kabisa. Tena inang'aa sana.
Unajitahidi?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ukija muda wote unatamani kupiga piga picha tu hapa. Mnawezaje? Ratiba zake zipoje za kuweka uwanja sawa hivi?
Ratiba za kuweka uwanja kuwa katika hali hii zipo kama kawaida, tayari zishakuwa zimepangwa. Tunaendelea tuna ile daily routine yetu ambayo tumeshajipangia wenyewe, kwa maana ya kwamba kuna utaratibu wetu tumejiwekea, kwa maana viongozi wanapokuwa wanakuja, vibarua, watu wa usafi, wote wanakuwa tayari tulishawaweka kwenye mpangilio mzuri tu. Yeah.
Tunafahamu uwanja umeweza kutumika lakini bado haujakamilika kufikia mwisho kabisa. Vipi sasa hivi maendeleo yake upoje? Pengine labda muda gani umebakiza ili uweze kuwa rasmi kabisa?
Siwezi kusema muda fulani, lakini tutambue tu kitu kimoja kwamba huu uwanja tunaujenga sio kwa maana tumeujenga kwa phase moja. Huu uwanja tunaujenga kwa phase tofauti tofauti. Kama mnakumbuka tulianza kujenga ile eneo la jengo la nje, then msimu uliopita tumemalizia, msimu huu tumemalizia eneo la kuchezea pamoja na hiyo fence ya mashabiki na mitaro hii ya maji ambayo ipo sasa hivi inatiririsha maji kutoka kwenye pichi. Kwa hiyo bado mchakato wa ujenzi unaendelea, sio kama umefika mwisho tuseme kwamba hapa sasa uwanja umekamilika. Ila tunapokuwa tuna michezo ya mpira wa miguu huwa kuna viwango ambavyo tukifikia mamlaka zinazohusika huwa wanaweza kuruhusu kucheza. Kwa mfano kama pichi imekamilika kwa asilimia 99, mamlaka ikaona kwamba kuna haja ya kuendelea na burudani huku sisi tukiendelea kufanya marekebisho mengine au kumalizia ujenzi kwenye maeneo ambayo yamesalia. Yes. Kwa hiyo utaratibu unaendelea na ujenzi kwa sehemu zilizobaki zinaendelea kuratibiwa.
Mr. Madenyeka, hivi ni furaha kiasi gani ukiona watu wamepokea kwa furaha kubwa wakija kucheza hapa KMC, wakija kushuhudia burudani ya soka, wanafurahi mazingira, wanafurahi timu ambazo zinashiriki kucheza hapa. Ni furaha kiasi gani kwenu uongozi?
Kwanza kuna personal ile unasema furaha binafsi. Unajua unapokuwa unapokea wageni kama klabu ya Simba na Yanga alafu na wenyeji wenyewe wana Kino Boys ambao KMCFC, ni jambo ambalo la kufurahi binafsi. Lakini pia ukiangalia katika mazingira pia ya kama manispaa pia tunajua furaha itakuwepo ndani yetu kwa sababu ni sehemu ambako tunaamini kuna vitu vinaenda kuongezeka. Unaweza kawa tunaangalia kwa maana kiuchumi, lakini pia tunazidi kuwasogezea huduma ya furaha katika upande wa michezo ya kwa wananchi ambao wanaishi manispaa ya Kinondoni na manispaa zingine jirani pamoja na mikoa mingine jirani. Kwa hiyo iko furaha ya namna hiyo, burudani inasogezwa ndani ya manispaa ya Kinondoni.
Okay, hapo awali tulianza kumuona mwenyeji mwenyewe baba mwenye nyumba wanajiita KMC akitumia kama uwanja wake wa nyumbani katika michezo yake ya Ligi Kuu Soka msimu huu, lakini baadaye tukaona mmepata mpangaji wa kwanza kama mnavyoita Simba, ambapo amekuwa akiutumia pia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani. Sasa hivi mna mpangaji mwingine mpya Young Africa. Nyinyi viongozi mmejiandaje katika kuhakikisha kwamba ratiba haziwabani kuendeleza mambo yenu mengine ya ujenzi, kuendeleza vitu vingine kama hapo awali?
Kwanza tuseme kitu kimoja, unajua unapopokea wageni wa namna hiyo ni furaha kwetu, lakini hawa watu tuseme, of course nyinyi mnatumia lugha ya wapangaji, sisi tunazungumzia kama wateja pia. Unajua unapopokea watu kama hawa lazima furaha iwepo, lakini uwepo wa hivi vilabu vitatu kutumia kwenye uwanja na kazi ambazo zilizobaki Zinaweza zisiinterfere kabisa shughuli za kimpira. Kwa sababu ukiangalia kama tunazungumzia labda pengine watafanya utaratibu wa ufungaji wa kamera, haiwezi kuathiri mpira unapokuwa unachezwa. Mafundi anaweza kaendelea na kazi zao, hata siku ikitokea kuna mechi wakistop siku moja, unajikuta bado shughuli zile zinaweza zikafanya shughuli za mpira ziendelee. Kwa mfano, tungelikuwa na shughuli inatakiwa kufanyika ndani ya pichi, tungesema inaweza ikasumbua swala zima la nini la mpira, lakini kwa sababu pichi imekamilika kwa asilimia kubwa, ndio maana shughuli inaendelea. Lakini pia tuseme tu kwamba kuna raha yake kuhosti au kuwa na timu hizi mbili. Hamna ambaye hapendi kuzipokea hizi timu mbili kubwa. Ya, kwa sisi Manispaa ya Kinondoni tunasema tungekuwa na KMC peke yake, lakini tunafurahi pia kupata hizo klabu kubwa mbili ambazo Simba Sports Club na Young Africans.
Ni mpangaji, lakini umezungumzia kauli nyingine ni mteja. Ina maana mteja atalipa ni kwa manufaa mmiliki halali. Gharama zake zipoje kukodi uwanja wa KMC mtu kutumia kama uwanja wake katika michezo yake?
Ya, hadi sasa gharama ni milioni 6 kwa kila mchezo unaochezwa ligi kuu. Kwa mfano Simba Sports Club wakiwa wanacheza wanalipa milioni 6, lakini pia Young Africa watakapokuwa wanakuja wanalipa milioni 6. Kwa hiyo rate ambayo sasa hivi ipo tunaizungumzia ni milioni 6 kwa kila mchezo.
Milioni 6 Kwa mechi.
Exactly, kwa kila mchezo. Yeah.
Timu ambayo inataka kufanya mazoezi ama inakuwa ndani ya gharama?
Yeah, no, kwa mazingira ya timu zetu ambazo tulizokuwa nazo sasa hivi bado tumerai sana kwenye zile timu za zinazoshiriki ligi kuu. Upande wa mazoezi gharama yake ni 300,000. Tuna ligi kuu ya hiyo wanaume pamoja na ligi kuu ya wanawake. Unapotaka kuja kufanya mazoezi kwa timu zetu hizo ambazo ziko level ya ligi kuu, hizo gharama yake ni 300,000.
300,000.
Yeah, lakini kama kutakuwa na timu ambazo ni za nje kuna gharama tofauti kidogo.
Inakuwaje sasa hapo? Yaani timu ya nje ambayo imekuja tu hapa nchini Tanzania
Ya, unajua tunapokuwa tuna wageni la huwezi kuwa na gharama sawa pamoja na wenyeji, unajua. Ya, kwa hiyo unakuta kwa mfano ukimwambia mgeni analipa 300,000 na mwenyeji analipa 300,000 na kwa sio fair. Na huu uwanja tukumbuke tu kwamba umejengwa kwenye gharama kubwa sana. Kwa hiyo hata hizi ambazo tumeziweka kwa timu zetu hizi za ndani bado ni gharama ambazo tunaamini ni ndogo kwa sababu serikali pia inatoa huduma. Ingekuwa ni issue ya private hapo tuzungumza kitu kingine. Yeah.
Aiwabani, nilitamani kujua ile Aiwabani kinamna moja ama nyingine kuwa na timu tatu ambazo zinatumia uwanja mmoja.
Alafu tukumbuke tu kitu kimoja. Unajua hizi timu tatu hazijawahi kuwa, tuseme sio mara yake ya kwanza kutumia kwenye uwanja huu. Kumbukeni kabla ya hapo walikuwa wanatumia uwanja wa Uhuru hizi timu zote tatu. Lakini pia ukiangalia Simba na Yanga walikuwa wakitumia uwanja mmoja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia kule Azam Complex wamekuwa wakitumia hizi timu zote. Kwa hiyo sio jambo geni sana kwa timu hizi tatu kutumia uwanja mmoja. Lakini ni issue tu ya logistics tu, namna gani ambavyo unazienda. Na tukumbuke tu kwamba sisi tunafanya kazi na bodi ya ligi na TFF kwa ujumla. Yes. Kwa hiyo tunapokuwa tuna host timu za namna hiyo ni swala la kushirikiana tuna bodi ya ligi kuona jinsi gani ambavyo wanaweza ku accommodate kwenye uwanja huu. Kwa kuwa tunafahamu miundombinu ya michezo hasa mpira wa miguu kidogo inakuwa ni michache. Kwa hiyo ni bodi ya ligi unaweza kukuta wakawa na kazi zaidi ya kuadjust ratiba ili kuhakikisha kwamba wanaweza ku accommodate hao watu na kutokuingiliana kwa matukio ya mpira wa miguu hasa kwa ligi kuu.
Tunaona mara nyingi michezo ya ligi inagongana muda kutokana na ratiba zinavyokaa. Pengine ikitokea kuna mchezo ambao unabidi uwe jioni ama uwe usiku, na tunauona uwanja wa KMC bado taa hazijaweza kufungwa. Mpango upoje?
Mpango upo. Nimekuwa nikizungumza sana kuhusiana na mpango wa ufungaji wa taa na nafikiri hata timia ya muda sio mrefu, kwa maana ya kwamba ule uratibu wa upatikanaji wa mkandarasi unaendelea na upo kwenye hatua za mwisho kabisa. Muda si mrefu tunaweza tukaanza kumuona mkandarasi akianza kufanya hiyo shughuli. Na mpango huu sio kwa sababu umekuja kwa kuwa hizi timu kubwa mbili zipo, hapana. Unajua unapokuwa na uwanja kama huu lazima uwe na uwezo wa kuwa na vitu vya namna hiyo, kwa maana ya taa, una uwezo wa kuaccommodate matukio hata ya usiku. Tayari mchakato upo na tunaamini hii itawarahisisha pia bodi ya ligi. Unapokuwa na taa, hata upangaji wa ratiba inakuwa ni rahisi. Unaweza kufika kipindi timu ukiwa nazo nyingi ukajikuta unaweza kupanga hata mechi saa 8 kwa sababu ya uhaba wa hii miundombinu. Lakini ukishaweka taa, maana yake ni kwamba unamrahisishia bodi ya ligi aweze kupanga ratiba zake hata kama ni jioni. I mean ni jioni au usiku. Na tujue tu kwamba kwa Kinondoni hii tukiweka taa hapa inawezekana watu wakawa wanajaa zaidi kuliko mchana.
Inaleta mvuto zaidi.
Kabisa kabisa.
Nilikusikia hapo awali umesema kwamba licha ya Yanga kuhamia hapa lakini bado mna ujenzi wenu wa ufungaji wa kamera. Ni kamera za namna gani? Labda ni mnazifunga maeneo gani na maeneo gani?
Unajua kamera zile zinafungwa kwenye maeneo tofauti. Obviously tunajua sehemu ya kuchezea lazima kamera ziwe placed. Kwa sababu tunafunga kamera kwa lengo moja, yes, uwanjani.
Uwanjani.
Tunafunga kamera kwa sababu kubwa moja tu. Kamera ni kwa ajili ya ulinzi.
Hilo watu wanatakiwa walielewe. Na kuna mtu anaweza akafika akawaza, ina maana wameona Simba Yanga wameingia, kwa hiyo wanahaja kufunga kamera. Hapana. Moja ya mahitaji ya uwanja lazima kuwe na kamera. Na kamera kazi yake kubwa ni kusaidia ulinzi. Kuna mtu mmoja anaweza kakaa ka control uwanja mzima. Hiyo ndio tunajua tena teknolojia ilivyokuwa imekuwa. Kwa hiyo tunaweka hiyo kwa sababu ni hitaji la uwanja. Kwa hiyo sijawa na exactly kwamba aina gani ya kamera na idadi yake, lakini katika mchakato wa uwekaji wa kamera lazima ufanyike.
Kwa ajili ya ulinzi. Na maana kuna maeneo mengi ambayo itafungwa hiyo.
Exactly.
Kama pengine ulivyoona vipimo vya mkandarasi vinaenda kufungwa wapi wapi na wapi?
Nimesema mwanzoni kwamba moja, lazima tuwe na eneo la kuchezea kwa maana ya pichi, lakini pia lazima kwenye maeneo ya mageti lazima zifungwe kwa maana ya mageti yote ambayo mashabiki wanaingia, geti pia la kuingilia wachezaji pamoja na viongozi na maeneo mengine ambayo pale VIP. So far dressing room zinaweza kufungwa kwa sababu unajua kuna mwingine anaweza akafikisema kwamba unafungaje dressing room. Unajua dressing room wakati mpira unachezwa, I mean wachezaji wako vyumbani, unaweza ka switch off kamera za pale kwenye haya maeneo. Ni ethics tu za yule ambaye anayekuwa na control kujua kwamba hapa saizi ni wakati gani. Lakini wachezaji wanapoondoka mle kunakuwa na vitu vya serikali, I mean part ya ile miundombinu iko mle. Kwa hiyo sasa lazima ifike kipindi iwashwe taa ili, I mean iwashwe kamera ili akiingia mhalifu kwenye chumba akafanya uhalifu, hata kama mchezaji hayupo inakuwa ni rahisi kumjua. Kwa hiyo nako ni sehemu ambako tunaamini zitafungwa kamera.
Dressing room kote. Okay. Meneja, kumekuwa na hizi dhana ambazo za kufikirika sana kwa wateja ambao pengine anatumia uwanja wake kama uwanja wa nyumbani, lakini kuna vile vitendo vya imani. Vipi ikija mkiligundua hili limetokea, adhabu gani ama sheria ipoje kwa ajili ya uwanja huu wa KMC Complex?
Moja, tunaongozwa na sheria na kanuni za mpira wa miguu. Bodi ya ligi wameweka utaratibu mzuri tu wa masuala haya. Unapoweka imani ambayo sio nzuri kwenye mpira wa miguu, bodi ya ligi waishaweka sheria zake. Kwa hiyo unaweza ukawa sanctioned na bodi ya ligi kwanza. Lakini pili, wanatakiwa waelewe kitu kimoja, hivi vilabu ambavyo vinatumia uwanja. Unapokuwa na uwanja kama huu alafu ukafanya kitu ambacho chakwenda kuathiri uwanja, sisi kama serikali tunaweza tukakuona wewe ukawa una nia njema. Kumbuka Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ile ahadi zake kwa wananchi ya kuweka miundombinu kama hiyo, anatekeleza jambo kubwa kama ile, alafu anatokea mtu mmoja anakwenda kudistract labda pengine picha na kata anaweka kitu chake. Hiyo hatutawafumbia macho. Tuwaambie tu wale ambao wanautumia uwanja huu wa KMC wawe makini na wahakikishe wanaulinda, kwa sababu ni sehemu ya uwanja wao, wameamua kutumia kama uwanja wao. Yani it's like wewe tu umeamua kusema kwamba huu ni uwanja wangu, maana yake ni nyumba yako. Sasa kwa nini uharibu kitu chako ambacho unaamini utaenda kukitumia? Exactly. Hatuhitaji kuyaona hayo, tutunze uwanja kwa kuwa ni rasilimali ya serikali, na tukumbuke kama umejengwa kwa kodi ya wananchi, maana yake ukifanya hivyo unawahujumu pia wananchi waliotoa kodi zao kuujenga uwanja. Kwa hiyo
Na wanasema wametoa kodi nao ni miongoni mwa
sasa sio vizuri kwa mfano wewe ukanunua nguo yako alafu ukaichana mwenyewe, utaonekana pia una matatizo yako binafsi. Tunachosema ni kwamba hata kama ulitoa kodi yako utunze. Kwani ukinunua TV yako ndo lazima uipasue kwa makusudi? Hapana, unatakiwa ununue ukitunze kitu chako ambacho umekigharamia. Na ndio maana tumesema umejenga kupitia kodi za wananchi. Kwamba mtu sasa anafikiri kwamba hii ni sehemu ya ujenzi iliyofanyika hapa, ni sehemu ya nguvu zangu.
Sawa. Kwa kumalizia, wewe ni baba mwenye nyumba, una wapangaji sasa hivi. Ukimtoa KMC, wapangaji wawili wamekuwa wakigombana sana huko mitaani, mitandaoni, Simba na Yanga. Ongea nao, pengine kuna mmoja anahisi huyu atanufaika zaidi, huyu mwingine ataenda kupoteza zaidi. Ongea nao wateja wako.
Kwanza tuwaambie tu wananchi, kwa maana ya kwamba raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua hizi timu hizi kuna mwingine wanapokuwa wanajibizana wanaweza wakawaona kama vile wanagombana. Simba na Yanga ni timu kongwe sana. Simba na Yanga ni timu ambazo zina utani ambao ukiwaangalia mashabiki wake wanavyojibizana kwenye vyombo vya habari au ukionana nao hivi macho kwa macho hivi, unaweza kusema watu wakiwekewa chakula sehemu moja awali. Lakini tu kwamba hii ndio jadi ya Simba na Yanga. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuwaambie pia kwamba hatufanyi, yani hatuhosti hao watu kwa kuwaza kumpendelea mtu. Sheria, kanuni za mpira wa miguu zinatuongoza. Kama utaratibu unataka kwamba uwe hivi, timu zote tatu zitakuwa treated the same. Hiyo haijalishi Simba, haijalishi Yanga, haijalishi KMC. Taratibu na sheria zinataka nini, tunazifuata. Bodi ya ligi wametuelekeza nini ambacho tunatakiwa tukifanya kwenye hivi vilabu, tutazingatia. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kusema fulani atapendelewa. Unajua ukiona mtoto kwa mfano, Una watoto watatu au tuseme wanne, mtoto wa kwanza na wa pili, watatu, wanne, utasema unampendelea wa pili au watatu kwa sababu tu mtoto kazaliwa mwishoni? Hapana, unaweza ukajikuta mtoto wa kwanza, wa pili, watatu wote wanapata treatment sawa. Ndio maana siku za sikukuu unakuta unatoka na wanao unaenda shopping, kila mtu unamnunulia kadri ambavyo yeye anapenda.
Kwa wote nyinyi mnawapenda.
Wote ni wa kwetu, na kwa kuwa tujue tu uwanja wa serikali, serikali inahudumia, ina support michezo, ndio maana tumewakubali.
Sawa, meneja, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, tunamaliza hivyo kuzungumza na Mr. Daniel Madenyeka. Huyu ni meneja wa uwanja wa KMC Complex Kumwenge. Tumeongea naye hapa mengi kulingana na sakata ambayo inaendelea sasa hivi, lakini mipango ya uwanja, ujenzi upoje, ametuambia hapa. Kwa yale yote mazuri ambayo unatamani kuyasikia na kuyaona, pitia PMTV kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kama PMTV TZ, huko tukiongozwa na tabasamu kubwa la PMBet ndani ya www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, lakini Petro Mzigu anakusogezea picha safi kabisa, naye pia utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram.